Tuifanye.
Wachia hapo mteule wa mfalme, wachia hapo, wachia hapo. Nimetumwa hapa.
Umetumwa kufanya nini?
Nimetumwa nikuambie maombi ya dada Sarah inachoma kwa King. Wacha nikuambie inachoma kwa King. Nguvu zako zinalemewa nini? Nimetumwa, wacha nikuambie maombi ya dada Sarah imesemekana iko na nguvu na mamake Aziz wanaenda naye.
Hawawezi henda nayo. Hawawezi henda nayo.
Hawezi aje, nimetumwa hapa kwa haraka, kwa haraka tena sana.
Chenye nimefanya kwa saa hii nilikuwa nimeshagundua maombi yake ina nguvu, manake jana nilijaribu kuandamana wakanishinda. Ndio maana nilipiga simu.
Wacha nikuambie ujumbe. Mamake dadake Sarah, dada Sarah, nikuambie dada Sarah anaomba. Ni yule mama
Haiwezekani.
Haiwezekani bwana.
ako na imani.
Haitawezekana.
Kani.
Haitawezekana. Imani yake already nimevunja.
Kwa sasa gari yao imeharibika.
Kwa saa hii nimepanda hii, hiyo najua.
King amesema akimwangalia kwa kioo alikuwa ameelekea msituni huko milimani kuomba.
Nilishaonyeshwa. Saa 9 nilishagundua. Najua nilishakabidhiwa, manake unaona hiyo shanga yenye nimetengeneza hapa. Hii ni mkwanja nilielekezwa na mfalme. Akaniambia ukifika mahali fulani mteule fanya hii na hii na kutumia watu. Ndio hao wamefika already, nimeshawajaza.
Wacha nikuambie mteule wa mfalme, wacha nikuambie ni sasa ni wewe kutuokoa.
Lazima niwaokoe, ndio maana niko humu ndani.
Hii deal sasa ni wewe kutuokoa.
Ni lazima niwaokoe.
Na tuko na hakika.
Maombi ya dada Sarah nakuambia ikienda, ikienda na iende.
Ndio nakuambia huwe na nguvu, haitaenda.
Wacha nikuambie mteule wa mfalme.
Hata hiyo pesa ya kutengeneza gari hawatapata. Unaona hapo penye wamekwamia Kilifi, hapo ndio watakaa. Lazima tufike pale tubebe huyo mamake Aziz tupeleke wapi? Kwa mfalme.
Sasa inasemekana kuwa anaomba apate pesa, waunde gari, waendelee na safari, waende wakachukue mamake Aziz.
Haiwezekani. Nimekataa.
Mteule wa mfalme, sasa tuko kwa mkono wako.
Nimekataa, haiwezekani.
Tuko kwa mkono wako.
Haiwezekani.
Ni sasa ni wewe inabidi ongeza nguvu. Maombi ya dada Sarah inatulemea.
Haitawezekana. Wacha niongee na mfalme.
Basi ongea na yeye, ongea na yeye.
Haitawezekana. Haitawezekana. Dada Sarah, umetuhangaisha kwa muda mrefu. Nimekataa.
Dada Sarah anatuhangaisha.
Haiwezekani, nimekataa. Lazima tuchukue mamake. Nimekataa dada Sarah.
Mteule wa mfalme, omba, omba, omba nguvu, omba nguvu. Unajua dada Sarah ako na imani, ako na Biblia ile iko na nguvu. Akiweka hivi gari watapata hela na kuunda gari na waendelee na safari.
Hata mimi kalabashi yangu iko na nguvu, nilipewa. Na ndio nawatumisha nao saa hii. Kuna vitu nimetoa mule ndani nimekabidhi hawa. Lazima waende wafanye kazi yenye mfalme alitutuma tufanye. Usiseme dada Sarah kuna nguvu, sema imani yetu inatosha.
Sasa nimepata
Kwani
imani inatosha na nimepigiwa simu.
hata kama umepigiwa simu, ndio huyu humefika.
Kimbia kwa mteule wa mfalme, nguvu zake zinalemewa.
Ndio hii nilishajua kitambo. Manake niko hapa msituni, si unaona niko hapa. Hiyo kazi ya dada Sarah ndio naifanya kwa saa hii.
Hebu muangalie kule msituni anafanya nini mteule wa mfalme. Tuko kwa mkono yako mteule.
Fuata maagizo yangu. Fuata maagizo yangu.
Kuwa na hakika bro.
Na ukuwe na imani inatosha na inawezekana.
Tunalemewa, tunalemewa. Mteule mfalme
Hapana.
Hatutalemewa. Kuwa na amani, kuwa na imani.
tunalemewa. Tunalemewa.
Kuwa na imani. Kuwa na imani, lazima tushinde dada Sarah. Kwani dada Sarah ni nani? Lazima tuwashinde.
Dada Sarah ana imani, anaomba kwa imani.
Ati ana imani, imani gani? Hata sisi tuko na imani.
Unajua ni yule ameokoka.
Hata sisi tuko na imani. Kwani hii kazi yenye nafanya Mteule niliteuliwa kama mfalme wa wanawake 20 130.
Mteule, ongeza nguvu, ongeza nguvu, ongeza nguvu.
Ndio hiyo nawafanyia kazi yangu yenye ambayo niliambiwa niwafanyie. Usirudi hapa ati dada Sara, dada Sara, dada Sara, dada Sara ndio kusema nini?
Ongeza nguvu mteule.
Huyo dada Sara ukipatana na yeye ana kwa ana, atajua hata mimi ni mteuliwa kama yeye. Aliteuliwa na Mungu, lakini mimi nimeteuliwa na dini ya kigiza. Ai, ati dada Sara.
Ongeza nguvu mteule wa mfalme, ongeza nguvu. Mfalme amesema kwake kuna unga. Unajua tuko mkono yako, tuko kwa mkono yako sasa.
Dada, ndio nataka kukukabidhi hela zangu, manake hii yenye nimekukabidhi hiyo ni yako. Hiyo ni nguvu yako nimekupea.
Naam.
Weka kwa mkono wako wa kushoto. Ukifika barabarani usiongee na mtu yoyote.
Naam.
Hapo ukifika, ukiona hiyo ndio gari, wako na gari nyeupe. Hiyo gari usiangalie hivi, geuza mgongo, maanake ukimwangalia hivi atavuta kivuli chako. Waombaji wanatumia kivuli, sisi tunatumia mgongo,
Mgongo.
Mgongo.
manake sisi tunatumia nguvu za
Kakigiza.
Sasa hii nguvu yetu lazima upinduke hivi mgongoni. Ukiona gari ndio hiyo, ni gari nyeupe, mshike kabisa, si nyekundu, si nyeusi, ni
Nyeupe.
Mteule wa mfalme, nataka unihakikishie ya kuwa hii ni kinga.
Hiyo ni kinga tosha.
Unajua tunataka damu ya watu watatu.
Damu ya kwanza ni huyo mamake Aziz, na ya pili ni huyo last born wake.
Mamake Aziz, dadake Sara,
Hiyo ndio tunataka.
lakini naye tunamuua, laki tunamuua hapo hapo.
Hiyo ni lazima. Laki kwanza ndio huyo, ndio damu sahihi.
Alafu damu ya tatu tuko na damu ya Eric.
Hiyo ni damu yenye hajafanya chochote, hajafanya dhambi.
Mteule, nihakikishie yote yatatimika.
Ndio nakuambia itatumia, manake unaona huyo Laki lazima.
Nihakikishie.
Hiyo ndio damu yenye tunakunywa ya mwisho.
Mimi niko na hakika.
Laki ndio damu yetu ya mwisho.
Nihakikishie mamake, nihakikishie mteule.
Ya kwanza ni ya mamake Aziz. Ya pili ni huyo Eric. Ya tatu ni huyo Laki. Na unajua hiyo mfalme akipata amerudi kijana. Wacha niwaibie siri.
Iba, iba, iba.
Hizi dini za kigiza tunatumia damu ya watu dhaifu. Unajua ke mamake Aziz huyo ni mzee. Damu yake itatuokoa tu, itatuoshea
Naam, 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 naam. Naam.
Dhambi.
Sasa hiyo ya Eric ni ya kutujaza nguvu.
Naam.
Na hiyo ya mwisho hiyo tukitumia,
Naam.
Hiyo safi hiyo.
hiyo ni damu safi. Damu yenye hajaifanya hata Aziza.
Nihakikishie, unajua mfalme anasema, mteule wa mfalme, mfalme anasema damu yo, au damu ya watu watatu anataka tena kwa haraka sana, ili hii shughuli
Ndio. Leo hii lazima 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 tupate hiyo damu ya mamake Aziz.
kabisa kabisa.
Leo hii.
Nihakikishie hii ni kinga tena, hii ni kinga.
Hiyo ni kinga, hiyo ni kinga mwanangu.
Tunataka tunachukua laki, tunamuua, damu tunakunywa hapo.
Ya Laki hapo na hapo.
Damu ya Eric tunaenda nayo, damu ya dada Sara tunaenda nayo. Unajua damu ya dada Sara sana sana lazima tuende nayo, ni ile damu iliyotakaswa.
Tunaanza na mamake Laki, unasahau. Mamake Laki.
Ehe.
Hiyo ni damu yenye mfalme aliniagizia, hiyo ndio tunataka.
Ehe.
Tuende tufunge nayo dada Sarama ambao anajifanya ni security yake.
Naam, naam.
Sasa baadaye tufuate huyu Eric.
Naam.
Tufuate. Laki anakuwa wa mwisho.
Naam.
Hakuna kitu itatuhangaisha tena.
Tutakuwa na nguvu.
Unajua damu ya dadake Sara, mteule wa mfalme, mteule wa mfalme, damu ya dada Sara tunaweka kwa chupa, tunaenda nayo.
Hiyo lazima.
Juu unajua damu yake ni ile damu iliyotakaswa, ni ile damu ilitakaswa kwa kanisa kabisa kabisa kabisa.
Hiyo tunaenda kuweka kwa calabash pale baharini. Unajua hiyo tukishaweka kwa calabash pale baharini, wale mababu zetu wanakuja wanaipata hapo usiku mwendo wa saa 9 hapo.
Naam, naam,
Bas, hapo mababu wakitoka hapo wakishakunywa, hata si tuko na nguvu.
naam. Tuhakikishie, tuhakikishie, tuhakikishie hii dili inaingiana.
Hiyo unaona vile hii inaenda? Hivi ndio dada Sara gari yao inaenda pale, inakaa hivi. Si unaona vile imeinama hivi? Hii ni sample.
Mteule mfalme, niko na wasiwasi. Angalia dada Sara ako wapi na kwa sasa. Hebu muangalie ako wapi? Ako msituni wapi? Washapata hela kuunda gari nini?
Hakuna hela. Hakuna hela. Hata naona kama huyo mwenye alitengeneza gari makanika anawaandama anataka hela.
Mteule mfalme, hii dili yote iko kwa mkono yako sasa.
Ndio nakuhakikishia.
Ni wewe sasa tunakuabudu saa hii.
Unaona Hii pete yenye nilivishwa hii, naona kila kitu penye yako.
Naam. Hebu angalia gari iko aje, gari iko aje?
Hii pete yangu, gari imesimama kando ya barabara.
Walienda kutafuta makanika.
Makanika alikuja akatengeneza gari lakini haijakuwa sahihi, hawana pesa. Makanika pia amewadanganya, lakini kuna spare hajaweka, ambao wakianza safari bado gari itadidimia hapo barabarani, hawatafika.
Nakupata mteule mfalme, hebu angalia washafika wapi tena? Niko na wasiwasi mimi.
Wako Kilifi bado. Usiwe na wasiwasi.
Unajua mimi nimetumwa.
Na wasiwasi, tupa wasiwasi mbali.
Naam.
Chenye najua dada Sarah lazima tumuandame.
Unajua niko na wasiwasi kwa nini?
Kwa nini?
Jana wakipea makanika pesa walimpea nusu. Na pia walikuwa na polisi. Unajua dada Sarah,
Nilikuwa hapo jana wakipea huyo, manake alikuwa na nguvu, singefika, nilikuwa peke yangu.
mteule wa mfalme, unajua dada Sarah anatabiri.
Najua natabiri, si hata mimi natabiri.
Anajua ya kwamba lazima tumteke nyara.
Lazima tutamshika.
Alikuwa ametabiri hayo.
Hiyo najua tutamshika, hata nini fanyike. Ukiona kitu inaendelea iko na sababu yake.
Naam.
Lakini dada Sarah vile jana niliwaandamana polepole, jana nikaona wana hela ya kutosha, wanafanya nini? Mara makanika amesema anamwendea kwa polisi, nikawachia hapo
Walikuwa wanaelekea Mumias, wako Chavakali. Unajua Mumias na Chavakali ni karibu.
Na mimi niliwapata Kisumu. Wako Kisumu.
Naam.
Vile tunazungumza na we hivi, dada Sarah ako Kisumu.
Aha.
Na hiyo gari yao iko kando ya barabara imeegezwa hapo.
Hebu angalia, angalia. Unajua walikuwa na polisi ama ashapata usaidizi kwa polisi nini? Dada Sarah kuna nguvu za kuomba.
Wajafikia. Dada Sarah ndiye analetewa polisi na makanika.
Hiyo ndio wasiwasi yangu.
Mwenye alitengeneza gari ndiye anaenda kwa polisi akuja ashike dada Sarah.
Naam.
Sasa heri ashikwe awekwe gerezani tupate mamake Aziz.
Naam.
Hapo naona hapo bado unaogopa, unaogopa kwa nini?
Unajua nimepigiwa simu kwa mfalme kunachomeka kwa sababu ya maombi ya dada Sarah. Juu dada Sarah anaomba ako na imani.
Sasa pia we jitahidi tu hapa penye tuko na kuhakikishia dada Sarah ataingia jela na tupate mamake Aziz.
Tuko busy na damu ya watu watatu. Watatu.
Si ndio nakwambia, amini.
Tukienda nayo.
Huyo mwanamke lazima atalala jela. Huyo dada Sarah na hiyo Biblia yake. Si anavaa nguo ingine nyekundu nyekundu hivi.
Na hiyo Biblia yake sharti tutaiba.
Naam.
Yangu ni nyekundu na nyeusi. Unaniangalia vizuri?
Naam.
Mimi ni mteule. Lakini nikishakuhakikishia kitu lazima itatendeka.
Najua ili uteuliwe uko na nguvu, lakini nguvu za dada Sarah zilikuwa zinakulemea.
Niko na nguvu. Zilikuwa zinanilemea, lakini si nilishaambiwa fanya hivi, fanya hivi. Si unajua lazima nipate mwelekezaji huko juu.
Na hiyo Biblia yake sharti tutaichukua.
Hiyo Biblia tutaichukua.
Hiyo
Na hiyo
Mimi niko na
Biblia
usiguze na
wasiwasi.
tunachukua.
mkono.
Hebu angalia dada Sarah ako wapi, anaongea na nani sahihi?
Ni hiyo Biblia yake ndio
Hebu angalia,
Anaongea na hiyo
inampatia nguvu kidogo.
angalia.
Biblia yake, anaomba, ako katika maombi. Dada Sarah anaomba kwa sasa hivi. Sasa nimeshawapatia silaha. Hiyo ni silaha.
Nakupata, nakupata.
Hiyo ni silaha.
Naam.
Ukishaamini hiyo ni silaha. Unaona vile umeishika unatemeka mkononi?
Naam.
Hivyo sasa ukishashika hivi hiyo dada Sarah hata bati yetu ikuwe nzuri tumshike kwa mkono.
Naam.
Tumemaliza nguvu.
Sasa huyu mekanika unajua alikuwa amepewa pesa. Ataanza kuunda gari.
Unajaribu unamuuma. Gari ameunda already na bado haisongi. Kuunda ameunda hajalipwa sasa, hata hajaweka spares zote. Amebakisha ngapi?
Moja.
Moja. Na hiyo moja ni 20,000, ambapo kwa saa hii hata dada Sarah hawana hiyo hela, hawana pesa, niko na ukweli.
Lazima wachange kwa kanisa.
Lazima wachange ama wapige simu mahali wapate nini?
Hela.
Pesa. Na hiyo njia yote tumeshafunga. Hapo ni polisi na kupoteza hao wasaidizi. Watakuwa wanapiga simu, simu ni mteja. Wanapiga simu, simu ni mteja. Simu ni mteja.
Naona gari bado imekwama.
Naam, naam.
Hakuna chenye hiyo itakaa hapo hadi sisi tufanye chenye tunataka.
Hebu angalia mfalme ako wapi? Mfalme yuko aje?
Imekwama.
Anafanyaje? Wasiwasi yangu ni afikie mfalme.
Mfalme anatusaidia, hawezi fikia mfalme, amezingirwa. Mfalme ako sahihi. Sasa ni sisi ilikuwa inachomeka hapo kwa mlango.
Niliambiwa kwa mfalme kulikuwa tunachomeka kwa sababu ya maombi ya dada Sarah.
Huyo mwanamke ni ghasia.
Huyu mwanamke ana imani na kuambia mteule mfalme ana imani, anaomba.
Huyo mwanamke ni ghasia. Hiyo imani tunaikanyanga.
Hiyo ndio wasiwasi yangu.
Sasa hiyo Biblia yake ndio tunataka kufanya juu chini, tufanye nini?
Tuchukue
Kitu ya kwanza mkifika kwa hiyo gari before mimi nifike, kila mtu atafute Biblia.
Unajua alianza kuomba immediately gari iliharibika tu hivi.
Biblia ukipata ufanye hivi, ita tu mfalme ama mteuliwa, Biblia itatoka kwa mkono yako na itapaa juu. Si unajua vile tunaendanga
ama babu mara tatu.
Naam.
Hivyo ndio Biblia itafanya na iende, nitanifikia ama ifikie
Mfalme.
Mfano.
Na tumemaliza nguvu ya dada Sarah. Dada Sarah nguvu yake iko katika hiyo Biblia.
Mimi najua dada Sarah alianza kuomba tu immediately gari imeharibika. Ameinua Biblia juu, ndio huyo makanika amekuja.
Ameinua Biblia juu, akafanya nini, akafanya nini, lakini anajaribu na tunataka kupambana.
Lakini tuko naye, tunapambana na hao.
Unajua akifaulu, maombi ya dada Sarah ikifaulu, sote tumekwisha.
Lazima tupambane. Haitafaulu.
Tuko watatu.
Hiyo ndio wasiwasi
Haitafaulu.
Watatu.
yangu.
Haitafaulu.
Sote tutalemewa.
Nyinyi wanaume hivi plus mimi
Tuko watatu, unaogopa?
Hii biashara tulianza na imekuwa ikiendelea na ni dada Sarah.
mteule. Dada Sarah lazima, hiyo
Maombi yake
Achana na vitisho baridi.
maombi lazima tumalize. Hiyo ni vitisho. Kwani unamuogopa ama uko pande yake?
sio vitisho. Unajua
Usingize vitisho.
Hapa ukishaingia kuwa alitakazwa.
dada Sarah alitakaswa.
Si hata mimi nimetakazwa.
Alitakaswa.
Baharini huko
Mimi nimetakazwa pale baharini ndani katikati ya maji.
Wasiwasi yangu, yani maombi yake ikitimika,
Mwanza, Tanganyika huko.
Sasa nataka kukuhakikishia ya kwamba dada Sarah hana uwezo vile tuko hapa.
biashara italemewa.
Amini hivyo. Na utoke hapo ukiamini dada Sarah ana nini?
Mteule wa mfalme, tuhakikishie hii biashara tunakula.
Hakuna penye dada Sarah anaenda. Na kuhakikishia hivyo. Mfalme amenihakikishia hapo ndio watasimama. Hakuna penye dada Sarah anaenda. Nyinyi mkitoka hapa mfanye kazi. Nimewapea kinga ya kutosha.
Naam.
Bora usizungumze na yoyote.
Naam.
Hata kama ni mkeo, siku hiyo usilale katikati ya mguu ya mwanamke.
Nimekupata.
Lala kando.
Naam.
Na ukilala uandike ine.
Naam.
Sijinyoroshe hivi. Ukilala kesho tunaenda kuandama nani? Dada Sarah.
Dada Sarah.
Ambao tumebakisha siku chache kabisa. Na tunafaa kukunywa hiyo damu ya Mama Aziz.
Naam.
Alafu nataka kuniambia ati dada Sarah ametushinda na nguvu na anabeba Biblia hana kinga yoyote.
Unajua wasiwasi alitakaswa na wasiwasi ya kubwa. Akifaulu sote tumelemewa na tutakwisha.
Mimi nililemewa mara ya kwanza, lakini kwa mara ya pili nimekataa.
Tutakwisha.
Hiyo ni ya kuhakikishia ya kwamba dada Sarah lazima tumshike.
Hebu tuangalie ameelekeza Biblia wapi? Tuangalie, hebu tuangalie ameelekeza Biblia yake wapi? Akielekeza kwa gari, unajua gari inaweza undika.
Hapana, ameweka dirishani hivi akiongea, ni kama anaongea na nini? Ni kama sijui anataka kufanya nini, hata sielewi anafanya nini, lakini ako katika maombi.
Makanika yuko wapi? Makanika yuko wapi?
Makanika ameenda kutafuta polisi aje
Angalia. Unajua gari ikiundika watachomoka.
gari hawezi chomoa pale.
Wakichomoka business imeenda.
Hata jana gari yao ilitoa moshi barabarani baada ya makanika kutengeneza. Walikuwa wanataka kutoroka makanika, wakatafuta pesa, pesa hawakupata.
Wako na mjanja mwingine hapo hivyo anaitwa Eric. Eric, hebu muangalie yuko aje.
Yaani kumbe alishapona, alishatoka hospitali, namuona.
Kwanza damu yake na damu ya dada Sarah na Eric.
Sana sana hiyo ya laki hiyo.
Sasa Lucky ndiye ako na damu mzuri.
Laki naye tunamua hapo hapo.
Lucky damu yake ndio iko sahihi.
Yeye tunamua hapo.
Hapo hapo.
Lakini
Niangalie dada Sarah, unajua damu ya dada Sarah lazima tupeleke kwa mfalme.
huyu dada, hiyo dada Sarah tunaweka tu kwa nyungu, tunaweka baharini. Ile hata tukikunywa ni kazi bure, manake yule mwanamke ameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini
Hakikisha makanika anafanya nini?
makanika bado kwa harakati ya kutafuta polisi.
Kwa nguvu zako weka hata chuma impige. Weka hata chuma impige kwa nguvu zako. Nishaanza kukuamini sasa, nishaanza kukuamini mteule mfalme, nishaanza kukuamini.
Mvunje mguu.
Dada Sarah, niko na wewe.
Mchukue mguu.
Ile mguu lazima. Anaitwa mteule wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mteule wa babu.
Tunakuamini, tunakuamini sasa.
Hakuna penye dada Sarah naenda na jezi yake.
Tunakuamini kwa sasa.
Huyu Eric pia ameokoka, nimeona pia yeye anajaribu.
Hebu muangalie, muangalie.
Anajaribu. Nimemwona dada Sarah, naomba pia yeye amekazana na amevaa sweta ya blue hapo, red hivi, anajaribu sana. Lakini wacha niwaambie ukweli yenye hiko, Chenye tunatafuta lazima tufanye nini?
Tufaulu.
Tupate. Nikisema chenye tunatafuta lazima tufanye nini?
Tupate.
Tupate.
Lakini tunategemea nguvu zako sasa, mteule mfalme, tuhakikishie.
Ndio nawahakikishia kwa leo hii vile tumekaa hapa hapa, tuko msituni kwa babu penye alituelekeza.
Naam.
Lazima tupa.
Tupate.
Omba nguvu za mababu zishuke sasa. Maombi ya dada Sarah zianguke. Maombi ya dada Sarah unajua imeshika biashara.
Babu amesema hiyo kitu haina nguvu, maombi itafika tu. Anajaribu lakini haiendi popote.
Tuhakikishie, tuhakikishie, tuhakikishie.
Dada Sarah kuna penye anaenda, nimeshakuhakikishia hivyo.
Naam.
Hapo lazima tumpate, lazima tufanye nini?
Naam. Tumpate.
Tumpate.
Tumpate. Bora hakikisha hujaongea na mtu yoyo.
Yeyote.
Kitu yako simeweka mkono wa kushoto, umeangalia iko sahihi, na isipotee,
Kabisa. Kabisa. Sipotezi, sipotezi mteule mfalme, sipotezi.
isipotee. Mnanisikia?
Na kuamini sasa.
Isipotee,
Na tutafuata yale maagizo umetupatia
na mfuate maagizo ambao mtatoka nao humu
Ndani.
ndani.
ambao ukienda kwako ingia na mgongo, hata ukifika kwako ingia na mgongo. Bora ukuwe rada, bibi asijue unafanya nini, ama bibi anajua maelekezo wako,
Habibi alishaenda
Hawezi kajua, hawezi akajua saizi nafanya nini.
asijue, asijue, manake tunaweza hitaji hata damu kutoka kwa watoto wako mmoja tu hivi, lakini hatuchukuangi mingi, mmoja tu imetosha.
kwa hii kazi, bibi yangu nimemregesha nyumbani kwenyu kwa huko.
Bora wacha tu akae huko, bora ufanye kazi sahihi.
Ndivyo.
Na mfalme,
Tunakuamini, hii biashara sasa iko mkono yako, mteule mfalme. Biashara sasa yote iko mkono yako sasa. Nguvu zako tunaziamini kwa sasa.
mimi kazi yangu nimemaliza. Hizo vitu yenye nimewakabidhi, mnaweza enda mfanye nao kazi ya.
Kazi yetu.
Ama nitumie nguvu zangu nichukue Eric mguu, nivunje mguu.
Usimchukue mguu kwa saa hii, lazima tumalize dada Sarah kwanza.
Oh.
Ukiandama Eric kwa saa hii, dada Sarah akili itafunguka. Kwa saa hii akili bado ameweka kwa gari, anataka watoke pale waende wamtafute mamake Aziz. Sasa ni kama tunamaliza, nataka kuwaelekeza.
Tuelekeze, tuelekeze mteule.
Kimani, kujia gari yako toka Nairobi, vile naongea na wewe kwa saa hii, kujia gari yako. Hata nyinyi na wacommand saa hii, muende mshike dada Sarah pale, gari haitatoka. Ambao kazi na fuata maagizo vile nimewaelekeza.
Tunakuamini mteule mfalme, tunakuamini.
Dada Sarah,